Mwanangu mzee Richard huyu hapa katulia zake kwenye kochi pale, kashangaa kufungua macho hivi anaanza kuona. Kaanza kuona ghafla ghafla pale. Mchizi alikuwa kipofu bana, siku anaona, anashangaa kinoma. Naweza kuona, naona, anafurahi kinoma. Sema akapiga akili akasema, ngoja kwanza nisijifanye naona, ngoja kwanza niangalie matendo yote yanayofanyika humu ndani. Inawezekana ananizunguka afu nimetulia tu, subiri. Du, noma sana. Haya, muda si mrefu mwanangu anaingia dada mmoja hivi mrembo sana, pisi moja kali sana, umeona? Anaingia huyu dada bana, ndio anamtekea nani Richard, au anampikia na kumfulia na kila kitu, afu baada ya kazi anarudi zake nyumbani. Kafika hapa kachelewa, anaanza kuomba msamaha. Bwana Richard, samahani, nisamee sana bosi, yani nimechelewa, usafiri ulikuwaga ni shida sana. Richard anasema usijali, wewe ingia tu nenda kapike, mambo yote yatakaa sawa. Bidada huyo ndani, dada yetu wa kazi anaitwa Ana bana. Baada ya kuingia ndani, anaingia dada mwingine hivi, yuko dada mmoja pisi noma ya kwenda, yuko na mshikaji mmoja hivi, anaingia sema ameshikana viuno. Huyu dada ni mchumba wake kabisa Mr. Charles, umeona yeye. Sema sasa baada ya kujua kwamba mchizi haoni nini, show haziendelei mule ndani, akaamua we sintanie bana, ni muda wa kuvusha tu washikaji, umeona anafika pale anamtambulisha, bana nimekuja na mgeni anaitwa Mike huyo hapa, wanapeana mikono pale. Mchizi Mike roho inamuuma kinoma, sema ndio hivyo mwanangu, hana namna, yeye amekuja tu kulamba asali ya nani, ya bidada pale, noma sana. Haya, jamaa naye hana roho mbaya, anamkaribisha vizuri pale. Sema mshikaji anamuuliza, oya mwanangu brother, pole sana, lakini vipi macho ilikuwaje leo? Charles anamwambia usijali bana, shida ilikuwa ni ajali tu, nilipata kidogo ndio hivyo nikapata upofu wa macho. Da, brother anasema basi pole bwana. Haya, bidada naye anakazia pale, sasa babe, si tunaenda kule juu, tunaenda kufanya kazi, please tutafute. Da, mchizi Charles anasema basi haina shida jamani, nyinyi kafanyeni kazi. Wanaingia ndani kule kwenda kulambana asali, noma sana. Haya, kitanda kinawaka moto pale, umeona? Ivy ambaye ndo mchumba wake Charles pale tayari mwanangu, asali shiko juu, anataka tuilambwe. Sasa mchizi Mike anamuuliza, oya mwanangu, huyu jamaa hawezi kutusikia, anaweza akaja huko akatufumania. Ivy tena asali anataka tuilambwe, ajali kabisa. Ambia hamna bwana, wewe endelea, yule ni kipofu hawezi kutuona, ataonaje, atafikaje huku, umeona? Mike kusikia vile anasema kweli haya sogea. Shughuli inaanza kuendelea pale. Du, noma sana, ni kelele mule ndani. Acha kabisa, si ndo kelele za kazi. Charles mwanangu hasira zinampanda baada ya kumuona mchumba wake akaingia na mchizi mwingine, afu anasema eti anaenda kufanya kazi, kumbe ni minyosho tu. Umeona bwana? Anakuja kumkaribisha chakula, anagoma pale, mimi sitaki kula, nimeshiba. Shida ni nini bwana? Mimi sitaki tu, hamu imepotea kabisa. Anaanza kumbembeleza pale, Mr. Charles please, naomba ule, maana dawa unazotumia zina nguvu sana, usipokula kupona itakuwa shida sana. Afu daktari alisisitiza kabisa wewe unakula, naomba ule, sawa, utapona kabisa, mimi niko na wewe bega kwa bega na kila siku mimi nakuombea. Hey, Charles kusikia tena naombewa, moyo unashuka na samee pale, afu huyo bidada anamsaidia pale, ananyanyuka anaenda kupata msosi bana, umeona? Haya, Ivy na Mike tayari wameshamaliza show pale, wako kitandani tu wanabembelezana, vipi show ilikuwa kali? Nimeenjoy sana, wanasifiana pale, sema wana njaa, umeona? Wanasema twende tukale. Ili wanapiga story hivi, kumbe mchizi Charles mwanangu alikuwa anasikiliza pale mlangoni, ana mind kinoma yani, umeona bwana? Anataka kusema hivi, anadondosha fimbo yake pale, na mule ndani wanasikia mwanangu, du noma, wanashangaa nani huyo, wanashtuka kinoma, wanajua tayari wanafumaniwa sasa, umeona? Haya, Ivy anavaa fast hivi, anaenda paka pale mlangoni kufungua mlango, anamkuta Charles huyu hapa. Du, vipi tena, mbona uko hapa? Nimekosea tu njia, samani nimejigonga tu, bahati mbaya nimedondosha na fimbo. Ivy kusema basi haina shida. Hivi Ana yuko wapi? Amekuwa huko mwenyewe kabisa. Anamuita pale kwa hasira, Ana, Ana, anamfuata kule jikoni, umeona? Charles anabakia pale, sema kamind kinoma basi tu, umeona bwana. Haya, anamfuata kule Ana, huyo hapa. Ile anafika tu Ana pale, hakuna salamu wala nini, ni kuanza kumtukana kinoma. Wewe ulikuwa wapi? Acha upumbavu, na mwacha tu Charles aende mwenyewe, si unajua kabisa ana shida yule. Anamchamba pale, afu anamtukana, anamfokea kinoma. Du, Ana anaomba msamaha pale, umeona bwana. Hivyo naambia sasa, sikiliza, acha upumbavu, tupikie mimi chakula na mgeni wangu huko, sawa? Haya, anaenda faster. Du, Ana huyo faster faster anaenda kuanza kupika. Hivi bana. Haya, siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya mchizi kwenda kliniki pale kwa daktari wake, umeona? Na alitegemea kabisa mchumba wake Ivy pengine angeweza kumpeleka. Sema mchumba wake Ivy we kashajiandaa anataka kwenda kazini pale. Anafika pale anamwambia, vipi bwana, mimi nifikiria leo unanisindikiza kwenda kwa daktari wangu, si unajua ni kliniki yangu. Da, Ivy anasema bibi bwana, samahani, siwezi kwenda kule na siwezi, kuna kikao pale kazini, sasa siwezi nikakikosa. Mwambie Ana atakupeleka. Charles anasema Ana hawezi kuendesha gari. Ngambia kweli hivi hawezi kuendesha? Huyu naye ni mpumbavu, miaka yote mpaka sasa hivi anashindwa kuendesha gari. Basi bwana Ana naye huyu hapa anafika. Ivy Ivy anamwambia sasa sikiliza, mimi naenda kazini, utampeleka Charles wapi? Kwa daktari wake, sawa? Charles anasema basi hamna shida jamani. Kama vipi wewe Ivy nenda kazini, mimi kuna dawa fulani zimebakia nitazimalizia hizo. Umeona eh? Haya, wanaachana pale. Haya, siku kama mbili zinapita hivi, mzee Charles yuko pale sebleni kama amedondosha usingizi hivi kidogo, anaingia Ivy yuko na Mike tena mwanangu. Umeona? Wamekuja pale wanaingia na kumbatiana, wanacheka kinoma. Haya, wanafika pale Charles kalala, wanamuita Chale, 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 Chale haitiki wala nini, wanasema boya huyu kalala, twenzetu. Hao wanashikana viuno, ni kwenda kulambana asali tu mwaka huu. Noma sana, wanauanza vizuri mwaka hawa. Noma. Kumbe Charles mwanangu amewaona, ananyanyua jicho anasema, ah, ngoja ng'ombe hawa, subiri tu. Sasa jioni baada ya kazi ana huwa anarudi nyumbani kwake, maana amepanga na mule ndani anakaa na mchumba wake hivi, tutakuja kumuona. Muona? Sema siku hii hapa baba mwenye nyumba amefika pale, mwanangu anataka kodi, umeona? Hataki masiala, anambia nipe kodi la sivyo utoke humu ndani. Ana anaanza kumuomba, ambaye baba mwenye nyumba nisamee, nipe mwezi mmoja tu nitakulipa hela yako yote, naomba tu nisamee, mambo yamekaa vibaya sasa hivi. Du, baba mwenye nyumba anamwambia sikiliza wewe, nakupa mwezi mmoja, ukishindwa hapo nakufukuza, umenielewa eh? Haya, huyo anaondoka zake, maisha yanaanza kuwa magumu pale. Ana huyo moja kwa moja kwenda kwa mchumba wake, mchumba wake ndio huyo hapa, mchizi mmoja hivi anapenda magame kinoma yani. Haya, Ana anafika pale anaanza kumwambia bwana, mimi baba mwenye nyumba kama umemuona pale amenidai kodi noma sana. Sasa du, sijui mimi nitafanyaje. Sikiliza wewe, utajua tu namna gani ya kufanya. Afu sikiliza, mimi mwenyewe hapa kuna dili moja nalisubiria mwanangu likitiki hilo tumetoboa kimaisha, ila sasa anahitaji kama 150,000 kutoka kwako. Da, Ana anaanza kumind pale, unaomba tena hela wakati mimi unajua kabisa nadaiwa eh? Unaniomba hela hasa mimi nazitoa wapi? Mchizi anazidi kumbembeleza Ana, bembeleza kinoma, mtoto mwanangu wewe, huruma hizi hapa, umeona? Anamwonea huruma mchizi pale, na basi nitakupa, ila sasa ujitahidi unirudishie. Mchizi asema usijali, mimi na wewe tu. Du, haya, wiki kama mbili zinapita hivi, siku hiyo bana Charles yuko pale sebleni tu, hana ili wala lile, kidogo anaingia Ivy kuna mchizi mmoja hivi, anafika pale Ivy anamtambulisha Charles, bana Charles, tumepata mgeni. Ehe, ni nani huyu? Ni binamu yangu anaitwa Clinton, sema pia ni mwanasheria, yuko hapa mjini Lagos kwa sababu ya semina, kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani kwa muda wa wiki hivi. Du, Charles anasema oh, safi sana. Ase, karibu sana bwana Shem. Asante sana, nashukuru sana shemeji. Ah, kwa kweli hapa ni pazuri sana, nimepapenda pazuri sana. Karibu sana. Kwa hiyo tutakuwa naye kama wiki hivi. Eh, wewe usijali, tutakuwa hapa tunapiga story na nini na kila kitu. Charles anamkaribisha mchizi bana. Haya, kumbe mwanangu akikaa pamoja hivi hakuna cha binamu na binamu nini hapo, wanabinuana tu kumbe, umeona? Eh, wanashikana pale. Mchizi anakuja kuulizia kuhusu dawa, dawa zake ziko wapi maana hazioni. Hivi anamjibu, ah, sijui ameziweka wapi, lakini sasa hivi nakuja kukuchukulia na kupa. Sawa baby. Du, noma sana. Haya, Clinton naye anamwambia, ah, bwana shemeji, hapa tulikuwa tuna discuss kuhusu sheria hapa. Ah, mna discuss kuhusu sheria eh? Eh, haya bwana, basi niendelee kudiscuss, mimi naondoka zangu. Huyo bwana Charlie anaondoka zake. Binamu au binuana ndo hii hapa. Haya, binamu na binamu yake wanabinuana pale kitandani, mara kidogo hana huyo hapa mwanangu anaingia. Hey, wanashtuka kinoma. Wewe shida gani? Hey, Ana anashangaa kinoma alichokikuta pale. Umeona? Maana alikuwa anaenda raundi nyingine, sema ndo huyo hapa sasa. Ana amefika pale. Una shida gani? Madam, madam anashindwa kuongea pale. Sema una shida gani? Mimi madam nimekuja kukaribisha chakula. Hasa mbona ugonge? Eh? Mbona ugonge? Haya, toka humu ndani tunakuja. Du. Ana anaondoka kwa kunyata naye hata pale, maana hajaamini kabisa alichokiona kwa madamu wake. Kumbe madamu wake anamchiti bwana Charlie. Umeona bwana? Du, noma sana. Haya, wakati wa msosi hapo Charlie anamuuliza bwana Clinton, bwana Shemu we, ah bwana vipi semina inaendeleaje? Kikao kinaendeleaje? Ah bwana, kinaendelea vizuri sana kwa kweli, nakutana na watu wengi wazuri, wanajua vitu kwa kweli, tunazidi kutengeneza connection tu. Mambo yanazidi kuwa mazuri sana. Alafu nisikia na nyie mna biashara mniambie jamani, mimi ndio mwanasheria hapa, kwa nitawasaidia. Basi mwanangu jamaa anamdanganya kinoma bwana Charlie. Charlie anasema ngoja tusubiri. Umeona bwana? Haya, kesho yake asubuhi ana ameshafika kazini pale, kashandaa na chai na kuja kumletea Charles pale chumbani. Umeona? Anafika pale, bosi Charlie amka ule. Anamwamsha pale bosi Charlie. Bosi Charlie anaamka anasema vipi? Chakula nimekuletea. Ah, bosi Charlie anashukuru kinoma, afu anaanza kumpongeza sana. Umeona? Anambia da hana, kwa kweli nashukuru sana. Yaani dada una moyo mzuri, yaani unajua kunitekea, yaani unanipenda, yaani utafikiria ni ndugu yako. Bwana Mungu akubariki sana. Yaani wewe ndo mwanamke. Da, sijui ningefanyaje wewe usingekuwepo hapa. Umeona? Da, ana anamsaidia Charles mpaka anaenda kukaa pale chini anaanza kuchapa msosi bana. Umeona? Haya. Mchana mchana hivi. Hivi huyu hapa sasa sikia anachomwambia Charlie. Baby, ani mimi Na shida na kiasi fulani cha pesa. Shingapi? Na shida kama na 600,000. Za nini? Kuna kazi mimi nataka nikafanye. Mimi sasa hivi hela sina, si unajua sasa hivi hali ninayoipitia inabidi nitunze hela niweze kununua dawa zangu, mimi sina. Ivy haja mind, ana mind, anamuita Charles kwamba mchoyo pale. Umeona bwana? Ana mind kinoma, sema sasa kuwashow mwanangu Charles anakubali, ombe basi sikiliza mimi nitakutumia sawa, usijali mama, umenielewa? Ivy anafurahi kinoma, anashangilia nini? Mkwanja unaingia. Haya, akifika chumbani mwanangu ni kuvuta waya kwa Clinton pale. Umeona? Clinton, sikiliza baby nikwambie, amekubali kunipa hela. Kwa kesho unisindikize shopping sawa? Anakata simu pale, maisha yanazidi kwenda. Kweli mwanangu, kesho yake hawa hapa wametoka zao shopping pale. Da, Clinton anasema si umenunua vitu vingi na vya gharama sana. Kumbe jamaa ana hela au jamaa ana hela kinoma. Kidogo Ana anafika pale, wanamuuliza vipi chakula tayari? Ana anasema yeye tayari. Sema anawashangaa wametoka shopping wamenunua vitu vya gharama kinoma. Ila anashangaa hivi wanaanza kumchamba sasa. Ivy anaanza kumchamba kinoma. Wewe shida yako nini? Ndio tumetoka shopping. Kwa hiyo unataka nini? Kwa hiyo unataka nini? Afu nishakwambia wewe jali kupika usitujali sisi sawa? Ukome ukome. Wewe utakufukuza kazi hapa. Hem katuandalie chakula huko. Du, hao wanena zao chumbani noma sana. Ana inaonekana na mind kinoma, maana anaonekana hapendi kabisa ile tabia. Sema basi tu. Sema ndio mfanyakazi tu wa mule ndani mwanangu atafanyaje sasa? Haya, Clinton kageuka kuwa gym trainer pale, umeona? Afu nyumbani kwa Charles ndo gym penyewe pale. Wanapiga kelele kinoma. Haya, inama, sikiliza. Inama hivi, weka hivi kiuno. Mimi nakwambia kabisa hapa ndo utaweza. Sawa? Charles anawaangalia tu, anawaangalia, anasema ngoja wanafanya wako gym Umeona wanashikana shikana pale, maana kidogo wameshamaliza mazoezi yao, wanabebana ndani. Wanamkuta mzee Charles katulia pale, wanashangaa kinoma, vipi tena? Wanamsalimia pale, afu anawauliza vipi jamani, mlikuwa wapi? Sisi tulikuwa tumeenda tu kule mazoezi kidogo, tulikuwa tunakimbia kimbia. Aise ni vizuri kweli kufanya mazoezi, ni nzuri sana kwa afya. Haya jamani, mimi nipo hapa. Wanamuuliza hivi vipi, kuna makelele fulani umesikia hapo nje? Sema no, mimi sijasikia, mimi ndo kwanza nimefika hapa, kwa hiyo sielewi kitu chochote. Kuna nini? Hamna shida, siko nafikiria tu kama umesikia makelele basi hamna tatizo. Ngoja sisi tukajiweke sawa hivi tuje tupige story. Hao wanaenda zao ndani. Haya, binamu na binamu yake hawa hapa wameshatoka mazoezi pale, wafika chumbani, wanapiga story kinoma, sema Clinton anamuuliza hivi kweli huyu jamaa tusikii kweli? Hata kuona hatuoni? Mbona kama mimi nahisi anatuona yule jamaa. We, Ivy anasema we naye acha ujinga, yule hatuoni kabisa, wewe ni kipofu yule, hawezi kutuona. Acha ujinga, acha kuwa na uoga wa ajabu ajabu. Wewe mtende tukaoge. Hey, wanashikana viuno hao, wanaenda kufanya mazoezi sasa bafuni kule. Noma sana huko mwanangu, siwaonyeshi noma. Haya, asubuhi moja hivi anakiwa anajiandaa kwenda kazini pale, kabla hajaenda nasikia mlango na gongo, kwenda kufungua, baba mwenye nyumba huyo hapa. Mwezi mmoja tayari ushapita pale. Haya, hela yangu iko wapi? Ana anaanza kuomba tena msamaha, naomba tu nisamee bosi, ya naomba tu nisamee baba mwenye nyumba, haki ya nani, mambo yameenda vibaya. Anaomba msamaha kinoma pale, nitakuletea tu hela zako, naomba tu, naomba nipatie hata mwezi mwingine. Ngambia mimi mwezi mwingine siwezi nikakupatia, la sivyo nakupa wiki moja tu, ukishindwa hapo nakuja kufukuza mimi mwenyewe kwa mikono yangu, sawa? Haya haya, nashukuru, nashukuru kabisa, nitakuletea ndani ya hiyo wiki moja. No, noma sana. Afu mzee huyo anaondoka zake, bidada moja kwa moja mpaka kazini kwake kwa Mr. Charles. Hapa anakunja zake nguo, sema roho yake mwanangu da inasikitika, mawazo ya kutosha mengi kinoma. Sasa Charles anamuuliza oya, vipi, mbona kama leo haupo kwa mchezoni, yani kama kazi haufanyi vizuri hivi, shida ni nini? Bosi, hamna shida, hamna tatizo kabisa. Hapana, hem niambie bwana, kama kuna shida tusaidiane, si binadamu, umenielewa? Bora nisimsaidie mwingine, lakini wewe lazima nikusaidie, maana unanisaidiaga sana. Naomba uniambie shida ni nini? Haya, Ana anakuwa mgumu kusema na amwambie ile shida. Mbona siku hiyo inapita, usiku hapo umefika, wakiwa wamelala pale, simu ya Ivy inaita pale, kupokea na shuka zake pale nje, anamkuta Clinton mwanangu anamsubiria pale. Umeona? Anambia sikiliza, mimi nimeshindwa kabisa kulala. Ivy yake ya nani, nimeshindwa kulala, angalia kabisa nimeshindwa kulala, mimi siwezi kabisa, naomba tu nikumbatie. Wanakumbatiana pale du, hasa kidogo Charles anaita kule, Ivy, Ivy, wanashtuka pale, oye vipi tena? Umeona? Ivy inabidi amwage pale, mimi naenda, mimi naenda da. Clinton anamwambia sikilize wewe usiende, afu ukimaliza njoo basi. Unaona asali imejaa kabisa, unaona, unaona, anamfunulia anamuonyeshea mwanangu. Noma sana. Clinton mwanangu, asali imejaa kinoma, sema mwanangu hapa nyumbani kwa watu, no way out. Ivy huyu anaingia zake ndani kule. Charles anamwambia ulikuwa wapi? Nilikuwa nimeenda kufuata maji usiku saa 8. Kiu kimenibana. Haya njoo tulale hapa.
Umeona anapanda zake kitandani mbonji. Du, noma sana. Haya, kesho yake hii hapa Ana anamshukuru kinoma Charles pale. Bosi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kiasi cha pesa ambacho umenitumia, na kushukuru sana, Mungu akubariki. Ulipotoa Mungu akuongezee. Nashukuru sana. Ila umejuaje? Umejuaje? Kaambia sikiliza bwana, japokuwa jana ulikataa kuniambia shida inayokusumbua, lakini baadaye baadaye nilikusikia ulivyokuwa unaongea na rafiki yako kwenye simu unalalamika kinoma, nikasema ah, basi bwana ngoja nikusaidie. Kwa hiyo na amani kabisa kwa sababu unanisaidiaga sana. Nashukuru sana bosi, Mungu akubariki, nakushukuru mno. Kaambia usijali. Haya, muda si mrefu Ivy naye anafika hapa, sema anaona Ana kama anachekacheka hivi, anamuuliza wewe vipi, mbona unachekacheka hapa? Ana huyo anaenda zake jikoni. Umeona? Haya, akimuuliza pale kuna shida gani, Charles anamwambia ah bwana, Ana alikuwa na shida, nimemsaidia kiasi cha pesa, sasa hivi shida yake anaenda kuitatua. Ivy kusikia vile sema ah, kwa hiyo wewe unamsaidia yeye afu mimi nikikomba msaada unakataa, si ndio? Akamwambia sikiliza, yule alikuwa na shida, shida ya muhimu sana, kodi alikuwa hajalipa anadaiwa, si ndio maana nikampatia aende kusawazisha hayo mambo, kuna tatizo gani? Ivy ana mind kinoma pale, umeona? Ana mind, anazila, anaondoka pale ndani. Du, noma sana wadada wa hivi bwana. Haya, siku hii hapa mwanangu mzee Clinton anawaaga pale, jamani mimi naondoka. Bwana Charles nashukuru sana kwa kuwa na mimi hapo, umenipokea vizuri, nimekaa fresh kabisa. Ivy binamu yangu mimi naondoka. Afu mzee Clinton anaweka ile ishara ya chapa ilale, umeona bwana? Ah, basi Shem Clinton ufike salama, sawa muda wote karibu sana, usijali kabisa, karibu sana. Clinton anasema bwana nashukuru sana. Umeona? Ivy anasema basi ngoja nimsindikize, msindikize shemeji yangu, sawa? Haya, hao wanaondoka zao. Sema wanaondoka kwa wamekumbatiana viuno. Du, noma sana mwana. Haya, mida mida mchana Ana tayari kashaivisha msosi pale, akileta pale mezani. Ila anatenga hivi mwanangu Ivy anaweza kumwambia, wewe mbona unanuka sana? Mbona unanuka hivi? Umejipulizia perfume gani? Umejipulizia perfume gani? Anamchamba pale mwanangu. Da, Ana anakosa pozi kabisa pale. Anashindwa tu amrudishie neno gani, sema tu ndio hivyo mwanangu. Umeona? Charles anamwambia bwana msikilize bwana. Mambo gani unamwambia dada wa watu hivyo? Tumbona yuko vizuri tu, hana shida yoyote. Ivy anazidi kumchamba, anamwambia toka hapa, hamia upande wa kule, usije hapa kwangu. Mtu gani unanuka baada ya kununua vitu vizuri? Unanunua sijui maperfume gani? Muone kwanza. Du, noma sana Ivy tena. Huyu ndo dem sasa. Siku hii hapa Ivy yuko na mchizi Charles pale wamekaa pale sebleni. Ivy anamwambia bwana mimi na safari. Kwamba na safari ya kikazi, anasafiri na bosi wake kwa muda wa wiki moja. Du, Charles kusikia hivyo ana mind kinoma, afu anasema hivi mambo gani haya? Unajua kabisa mimi condition yangu jinsi ilivyo, afu nataka usafiri. Sasa mimi nitabaki na nani wakati ndo mtu wangu wa karibu? Umeona? Ivy anagoma kabisa, ambia mimi ndo hivyo, nimepata safari sasa niache, na nikiacha bosi atanifukuza kazi, naomba tu niruhusu mimi niende wiki moja tu, sio kubwa. Charles hana la kufanya mwanangu, anabidi tu amruhusu aende. Umeona? Huyo bidada anaondoka zake. Sasa mchizi Charles bana anabakia mpweke kinoma pale, anawaza kinoma, sasa nifanyeje? Umeona? Akiwa pale sebleni ana akija anamuuliza vipi bosi, mbona kama una mawazo mengi sana, shida ni nini? Da, Charles anamwambia bwana, shida bwana ni Ivy. Ivy ananisumbua sana, yani akili yangu haijatulia kabisa. Naona sijui na mtu mwingine yule, maana simuelewi kabisa minyendo zake, sijui hata nifanyeje, ananisumbua sana akili. Ana anamwambia basi labda ujaribu kukaa chini kuongea naye, labda mtaelewana, si unajua tena ya mambo. Sema sasa bosi, mimi nakuomba kitu kimoja, kama unafikiria sana na sio nzuri kwa afya yako, mimi naomba tutoke tutembee please, nakuomba. Charles anamwambia bwana, mimi siwezi kutembea, sasa nitatembeaje huko nje, si unajua miali yangu ilivyo. Akamwambia sikiliza, mimi nipo nitakusaidia, sawa? Wewe twende na kuomba. Charles anakubali pale. Haya, hao wanaenda zao mtaani kutembea. Du, haya, kesho yake hii hapa mwanangu aliyesema nenda safari, kumbe sio safari wala nini. Wanatoka zao hotelini pale, wanatembea mtaani, Ana anawaona, anasema hii yule sio Madam Ivy kweli yule? Kumbe alikuwa anamdanganya Charles kabisa, anaenda safari, kumbe anatoka tu na mabwana zake. Du, noma sana, kile kitu kinamuumiza kinoma. Ana anasema da, no way out mwanangu, cheki Ivy sasa, yendo ni kulinga na kucheka kinoma, kala zake miwani hana ili wala lile. Haya, Ana akiwa kazini, yeye kazi yake ni kumtekea Charles. Umeona? Huu muda anamlisha matunda pale, anamlisha kwa anambembeleza kabisa. Charles ni kutabasamu tu kama anamuona hivi, anamshukuru kinoma, bwana asante sana, Mungu akubariki. Yani da, kweli una roho nzuri sana, wewe ni malaika kabisa kutoka mbinguni, mimi nakwambia. Lakini sijakuona unaenda hospitalini tangia siku ile umesema, kuna shida gani? Ni kweli sijaenda, lakini kesho na appointment na daktari wangu. Sawa basi kesho mimi nitakuja nikuamshe nikupeleke, sawa? Nitashukuru sana, nakushukuru kwa kweli Ana. Du, noma sana. Haya, kesho yake mwanangu hii hapa asubuhi hii hapa Ana ameshafika, ameshajiandaa Kabisa. Nakuta Charles kalala, muona anamshtua pale. Bosi, kuna shida gani? Amka nikupeleke hospitali. Sasa sikiliza bosi, amka, ngoja nikakuandalia maji bafuni uoge, afu nikupeleke, sawa? Ah, nashukuru sana. Umewahi? Sasa Charlie pamoja na Ana wakiwa pamoja bwana. Ni kucheka tu, wanapiga story kinoma. Si unajua Ana anamfariji bosi wake, asikae mpweke mpweke. Ivy hayupo, yuko safarini. Sema safari yenyewe noma sana. Haya, anamuongelesha pale, wanacheka, wanapiga story. Ikifika usiku Ana wanapiga magoti, wanaomba mwanangu pamoja. Umeona? Bidada anasali kabisa na ananena kwa lugha ya shaka paka rakataka sopepetete. Mungu mbariki. Umeona? Wanashusha maombi pale. Muda wa dawa, jamaa yuko kitandani pale. Ana anamkumbusha dawa, anampatia pale. Chizi anakunywa nini? Ndio maisha yanavyoendelea. Mwanangu raha sana. Yaani kuna mchumba wako afu na beki tatu ambaye ni mkali kinoma afu anakutekea hatari. Ndio raha ya kuwa na beki tatu namna hii afu mchumba wako anazingua. Kinachofuata hapo ni noma sana. Wiki moja inapita hivi, siku hii hapa Ivy ndo katoka sasa kwenye shughuli zake kule, anasema anasafiri, kafika pale. Baby mambo? Poa, mambo vipi? Ah, karibu sana. Asante. Jamani mkumisi. Mimi pia nimekumisi. Karibu. Anakaa chini pale Ivy. Anaanza kuita Ana, Ana, Ana huyu hapa. Na madam, karibu. Sikiliza, chakula changu kiko tayari. Kiko tayari, lete hapa mimi nile. Hakuna hata kusubiria pale. Da, pale Ivy sasa ndo anaanza kumsimulia Charlie mambo yote yaliyojiri. Nikwambie kitu baby, yani tulienda kwenye hoteli moja hivi nzuri nzuri. Ah, Charlie anamkatisha pale, anamwambia sikiliza wewe. Ana, lete bahasha ile. Ana analeta bahasha mwanangu, anapewa pale. Yeye anajua surprise, eti surprise, surprise. Angalia ndani kuna picha mwanangu. Kumbe alikuwa anapigwa picha mwanangu, yeye alikuwa hajui. Umeona mitikasi yake yote alikuwa anapigwa picha hajui. Sasa anajua Ana ndo kapiga mchongo pale wa kuleta hizo picha. Nani kafoje hizo picha nani? Mchizi anatoa miwani, anamwambia sikiliza, mimi naweza kuona siku hizi. Nimeanza kuona tangia zamani sana. Najua kuhusu wewe na Clinton yule binamu yako, najua pia kuhusu wewe pamoja na Mike uliyekuja naye hapa. Kwa hiyo naomba utoke humu ndani, sawa? Anamfukuza kinoma Ivy ni kwamba msamaha. Sikiliza Charlie nikwambie, sikiliza kena nikwambie kitu. Hakuna kuniambia toka hapa. Umeona? Charlie yuko pale pale. Mwanangu anamgeukia Ana anamwambia sikiliza Ana. Yaani juu chini nimetambua kwamba wewe ndo mwanamke unayenipenda. Mimi nataka mimi nawe sasa tuwe wapenzi. Please nakuomba ukubali. Ana anapigwa na butwa, anashindwa kuongea kitu chochote pale. Ivy kusikia vile anasema ah bwana hamna bwana. Haiwezekani mimi niko hapa bwana ngombe msamaha na mtongoza tena beki tatu wetu hamna bwana. Charlie anamwambia hivyo unanielewa unielewi? Kaa kimya hapo, mbafu nini? Toka humu ndani sikutaki. Anamfukuza kinoma mule ndani. Charlie anasema hivi wenyewe mjanielewa ngoja. Anaingia ndani mwanangu. Ivy si ndo anaanza kumsingizia Ana kwamba ndo amesababisha. Wewe ndo umesababisha wewe pumbavu kabisa. Nenda jikoni ukatupikie ukuacha ujinga. Huyo Ana na sifa zake. We Charlie yuko serious mwanangu, anamtoa kabisa Ivy mule ndani mpaka nje ya geti. Akamwambia sikiliza, ukiliona ile geti kama umeliona geti la gereza usije kabisa humu ndani, umenielewa Usije kabisa, nitakunyoosha mimi, nitakukata miguu, umenielewa? Ivy ni kwamba msamaha. Sikiliza basi mimi nikwambia hakuna cha kusikiliza, toka. Mimi nishakuelewa wewe ni mtu wa namna gani, pumbavu sana. Huyo anarudi zake ndani mwanangu. Ivy ana sepa zake. Ndio hivyo. Wewe unyoshwe tu. Sasa mzee Charlie anarudi ndani kule anamkutana kaka kwenye coach pale. Sasa wakati ule alikuwa analopoka, sasa hivi sasa anarusha mistari kiukweli kweli. Sikiliza Ana, yani kiukweli kabisa kutoka moyoni mimi nakupenda. Nimetokea kukupenda sana. Tangia muda ule tunasali pamoja. Unanitekea, unanipeleka hospitali, unaniongelesha, tunapiga story, tunaenda nje kutembea, mimi nakupenda kinoma. Mapishi yako mazuri, please naomba nikubalie. Naomba mimi nataka uwe mama wa watoto wangu, naomba unikubalie. Nataka uwe mke wangu kabisa, mimi sitaki hata kufupisha mambo. Faster faster mimi nakuweka ndani, maisha yanazidi kuendelea. Ana anapigwa na butwa tu, hajui hata ongee nini mule ndani. Umeona? Mimi sielewi hata nikwambie nini. Nikamwambia najua sasa hivi unashindwa kuongea kitu, basi utaniambia sawa. Siku hiyo mwanangu inapita, mtoto Ana ameshindwa kutoa jibu. Haya, cheza na mistari wewe. Haya, sema mwanangu, mistari ya Charles da inamchukua kinoma Ana. Ana anafikiria kinoma. Hivi nimkubalie nikatae? Nimkubalie nikatae? Du, anakosa raha kabisa. Umeona bwana? Haya, Ivy huyo hapa mwanangu karudi kwa mzee Charles pale, anakuja kupigania penzi. We, kafika pale. Charlie, Charlie, Charlie anakufungua geti kwa anamkuta Ivy. Vipi wewe una shida gani? Mimi nimekuja Charlie, naomba unisamehe, nisikilize basi nikwambie. Charlie nikamwambia hivi unanielewa eh? Nishakufukuza humu ndani, huna kitu chako tena, toka. Nishakugea kila kitu, unataka nini? Toka, usije ukakaribia tena ile geti. Umenielewa? Toka kabisa hapo, usije ukafuatilia. Mchizi anafunga geti huyo, ana sifa zake. We, Ivy kuona kumbe anamtia kiburi ni Ana. Ngoja. Huyo wanaenda kukutana na Ana siku anatoka zake sokoni anaenda zake kazini. We, Ivy huyo hapa anambia kwa kumbe ndo kwa anajidai, si ndio? Kwa anajidai kutuhudumia, kumbe unamtaka mwanaume wangu, si ndio? Anamchamba kinoma afu anamtishia akamwambia sasa nitakuonyesha. Mara kibao pa Ana kidogo arudisha, anamwambia sikiliza, sikiliza Ivy, usifikirie mimi nakuogopa na kuheshimu tu, sawa? Wewe ni mtu gani wa namna hiyo, muda wote unamchiti Charlie? Ni mtu gani wa namna hiyo? Nani atakupenda kweli kwa namna hiyo? Acha hizo bwana. Du, noma sana. Ana inabidi aondoke pale. Ana moja kwa moja mpaka kazini kwake kwa mzee Charles pale. Anafika pale, Charles huyo hapa, sema anaonekana mwanangu kapoa. Charles anamuuliza wewe vipi? Kuna shida gani Ana, niambie, kuna tatizo gani? Hamna shida. Wewe pana, hapana bwana. Hebu niambie shida ni nini? Kuna tatizo gani? Nimekutana na Ivy. Okay. Nilivyokutana naye tumeongea, akaanza kunifokea, akanipiga makofi. Unasema? Da! Charles kidogo mwanangu hasira zimpande, anataka kumfuata Ivy. Anakatazwa pale. No bosi, hamno, simfuate. Mwache tu bwana, ni kitu cha kawaida na star. Yani anakasirika kinoma mwanangu. Sema akiwa anamzuia hivi, sio ako karibu, zero distance pale. Da, midadi kama inamshika Charles hivi, anataka kumkiss pale. Ana anasema, bosi, naomba niende jikoni nikapike. Please naomba. Aya, huyo ana sifa zake. Du, sema jamaa ana hasira kinoma. Kaa kwenye coach pale anasema hivi, Ivy, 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 nikikupata wewe ndakunyoosha. Unijui. Haya, siku inayofuata mwanangu Ana yuko pale kazini, sema anaonekana na mabaka kinoma mwanangu. Du, sikapigwa noma sana. Hey, Charlie kumcheki hivi anasema wewe vipi, shida ni nini? Tatizo nini? Nani Ivy au nani? Nani kakufanya hivi? Boyfriend wako ndio amekupiga hivi? Aisi, hamna. Haiwezekani. Sasa ndo mambo gani anakupiga? Mahusiano gani mnapigana nyie? Sikiliza Ana, mimi nakupenda. Naomba unikubalie nikuonyeshe namna gani ya kumpenda mwanamke. Please nakuomba, sawa? Haiwezekani mkaishi hivi, yani haiwezekani. Sikiliza Ana, niamkubalie, mimi nitakuonyesha. Sawa? Akitaka kumpiga kisi, bidada anapindisha shingo. Du, noma sana. Bado hajakaa sawa kiakili. Umeona? Tena anamwambia basi haina shida. Nitakusubiria muda wote utakaokuwa tayari, nitakuwa tayari. Sawa mama? Mimi naenda kupika. Haya, haina shida. Huyo anaingiza zake ndani. Du, haya siku kama mbili zinapita hivi mwanangu, ana yuko zake mule ndani. Anakuja pale mkuta mchizi Alex ambaye ndo mpenzi wake amekaa pale, anamuonyesha simu. Alex, ndo mambo gani haya? Hii SMS ya nani? Unasema unamlipia kodi na uko tayari kumlea mtoto. Kumbe umempatia mimba binti mwingine, si ndio? Yaani mimi nakupenda, nakupikia, nakusupport, afu unanifanyia hivi kweli? Da. Alex anasema nani kakupa hii simu? Lete hapa. Acha ujinga wewe. Wewe unaingilia tu vitu ambavyo havikuhusu. Nani kakwambia ushike simu yangu sasa? Nani kakwambia uingilie kwenye hii simu? Mwanangu unazuka ugomvi pale, noma sana. Wanatupiana maneno kinoma. Afu kumbe mchizi alikuwa anakaa kwa nani? Kwa huyu dada, alikuwa anakaa kwa Ana pale. Da, anamwambia sasa sikiliza, kuanzia kesho nisikuone humu ndani, utoke kabisa. Du. Mchizi anaanza kuwa mpole sasa. Mbona sikiliza Ana, kuna huyo huyo anaingia zake ndani mwanangu. Du, noma sana. Kashikaji kumbe kalikuwa kana bebika kwa bebika mwingine. Mzigo uko mwishoni sasa. Charlie kapiga simu kinoma kwa Ana. Ana hapokei simu wala nini. Afu siku hajafika kazini akasema usinitanie, ngoja nimfuate moja kwa moja mwanangu mpaka nyumbani kwa Ana. Kumbe Ana mwanangu sikio majonzi ya jana. Du, mwanangu alikuwa makubwa sana, siku hajaenda kazini, mudi haipo, analia tu pale kwenye kochi. Kidogo hodi na gongo, anaenda kufungua hivi mchizi huyu hapa. Hey, karibu Mr. Charlie, karibu. Ana, kuna shida gani? Hey, mbona hujafika kazini? Kuna tatizo gani mama? Kuna tatizo gani? Afu mbona kama unalia? Tatizo nini? Anakaa pale chini. Ana, niambie shida nini? Anaongei neno mwanangu, hisia zinamkamata kinoma. Haongei neno, anazidi tu kumwangalia mzee Charles pale. Anamwangalia. Charles anajua tayari hapa asali. Umeona? Anamwambia sikilizana, usijali, kila kitu kitakuwa poa kabisa. Umenielewa? Kila kitu kitakuwa poa. Yaani wewe ndio mwanamke ninayekupenda, usijali kabisa. Lala kifuani hapa. Analala pale. Umeona bwana? Afu mzigo mwanangu uko mwishoni kabisa. Mzigo unaitwa Unseen Truth. Link nimeweka hapo chini kwenye description box au kwenye comment namba 1 kabisa nimeipini hapo. Bring bang bring bang, ni 4 FLiX mpaka wakati mwingine. Ciao.